Kwingineko. Na siku ya leo tumekuja ili tuzungumze kuhusu impeachment ya Deputy President wa Republic ya Kenya. Si jambo zuri linaendelea kwa sababu tumeigiza hata wale hawakuweza kumchagua ama hawakuchagua mlengo huo kuja kuparticipate kwa yule mtu hawakutaka. Sisi tungependa participation ifanywe na chama ya UDA ama wale wanaohusika na huyo mwenyewe, maana wale hawakumpigia kura wataparticipate wakimpenda kweli, itakuwa biased. Na kwa hivyo sisi tu hatutaki impeachment ikue kwa njia hiyo. Hiyo sio staili mzuri. Impeachment inatakiwa itengenezewe wakati mzuri na iendelee vizuri, na kama sio hivyo waende mahakamani wampeleke huko. Kuna mahakama, kuna sheria katika nchi yetu inastahili kufuatwa mtu akiwa amekosa. Gachagua ameongea kuhusu kahawa na kahawa si ya Central peke yake. Ameongea kuhusu majani chai na majani chai iko Kakamega na Kericho, huko ni Central. Na hata hiyo mahali habari ya kahawa tuko naye mpaka hapa Sirisia kuna kahawa. Akisema ilipwe vizuri, si kwamba amesema ilipwe Central, ni ilipwe Kenya yote. Kama ni maziwa, akisema mambo yale huwa anaongea, haongeagi kuhusu kijiji chake, anaongea kuhusu nchi ya Kenya kama deputy president. Lakini kwa sababu kuna adui wanatega mitego ya sema, akiongea kahawa ni ya Central, akiongea barabara ni ya Central, na barabara zetu zote Kenya tunapitia, yenye imejengwa Nairobi, Wajaluo hupitia huko, yenye imejengwa wapi tunapitiaga huko sisi zote. Kwa hivyo sio ati ukabila, hii ni jambo la kudunisha ofisi fulani ndio waigise mwingine kwa mlango ya nyuma. Tunataka kama kweli impeachment la kuwako, watoke wote na rais, hiyo ofisi iwe vacant, mwende, kila mtu aende na kura zake, mtu achukue arudiwe kwa kiwanja apate hizo kura, tuone kama atashinda. Maana hii ni hujuma. Hata mimi naweza kuhujumu rais kama sikumtaka. Nikipata nafasi kidogo tu ya kusema ubaya wa rais, naweza sema mpaka jioni. Tutamuimpeach kweli? Tukianza kusema habari ya wabunge na makosa yao, tutawaimpeach kweli? Sasa kwa hivyo tutumie system inayofaa katika nchi yetu. Tunataka nchi ya umoja. Mtu anaweza kosa, ni kweli. Mtu anaweza kuwa na shida, ni kweli, lakini hatuwezi kuchukuaga adui zake waweze kuwa hakimu. Adui wale hawakukutaka waweze kuhukumu wewe. Tunataka kila mtu apewe haki yake. Kama Gachagua amekosa ni sawa, ni mtu kama mimi anaweza kosa. Hata mimi naweza ongea hapa na niongee makosa. Makelele yenye nimeona hapa ni ya utoto. Mtu akisema vibaya nyamaza, utasema yako vizuri. Hata kotini, tukienda kotini, hata kama unaongea uongo, si unasikizagwa mpaka mwisho, na mwenzako anasimama anasema ukweli yake mpaka mwisho. Sasa unaona hapa mtu akisema ati sisi ametaja fulani, mtu unaweza makelele na fujo. Hiyo sio kuendesha vizuri. Tafadhali vijana yangu, na waomba kwa huruma za Mungu, tujipatie nidhamu, tupee heshima. Kikao kama hiki kitaweza kutusaidia sana, kwa sababu nchi yetu inatakiwa watu wa kuweza kuvumiliana. Gachagua ni mkosaji na Ruto amekosa mengine. Anauza kiwanja ya ndege, anauza kiwanja ya meli huko, anauza mahospitali. Tutamuimpeach hivyo? Hiyo hospitali na kiwanja ya ndege hapana ya Ruto, ni ya nchi ya Kenya. Hatukuulizwa kama iuzwe. Mimi natakiwa ni participate, niseme kama huyo Muhindi anavaa kupewa kiwanja na si kuulizwa. Sasa tutamimpeach rais kwa sababu ya hiyo? Hatuwezi. Kwa hivyo tafadhali, Gachagua impeachment yake si halali, si halali kabisa.